Mungu haangalii hivyo, anaangalia jinsi mwenendo wako wa utakatifu mbele za Mungu, ndicho anachokiangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usiweke moyo wako. Ndio maana yule kijana alimwambia mwalimu, nifanye nini ili nipate uzima? Kwa sababu alikuwa ni tajiri. Yeye alifikiri ukiwa na utajiri ndio sasa unapata uzima. Nifanye nini mwalimu? Yesu akamwambia, unazijua amri? Akasema, amri nazijua, tena tangu utoto wangu. Tena akazitaja kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Alafu alipozitaja zile amri, si hata sasa hapo nikikuuliza unazijua amri, sasa utazitaja? Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Amri ya kwanza ilisemaje? Amri ya kwanza nani anajua? Ilisemaje? Bwana Mungu wako ni Bwana mmoja. Eh? Alafu akaendelea kusema usiabudu miungu ila Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tuulizane, hawaabudu miungu mingine? Lakini hajui hiyo amri. Hajui usiseme uongo. Hajui usizini. Hajui usiibe. Hajui usiue. Haui. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akamwambia, kijana amwambia Yesu, sasa mwalimu, nimepungukiwa na nini? Yesu akamwambia, wewe unajidai, unajifanya kujua amri ndio kuona, unafikiri kuzitamka amri ndio unajua uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia sasa, nenda kauze ulivyo navyo, kawagawie maskini, alafu njoo unifuate. Ni kazi kuacha vitu ulivyo navyo kufuata Yesu. Ni kazi kuacha mali zako kumfuata, alafu ukapate shida. Mimi hapa nilipo nilijenga nyumba yangu huko Manda huko nzuri kabisa, nyumba ambayo ningekaa ya kisasa nimeiacha. Kule Moshi nimejenga kanyumba kangu, nilikuwa niendeleze kujenga nyumba bora zaidi, lakini nikafanya nini? Nikaiacha. Unajua nilipokuja hapa nilikuwa nakaa kachumba kamoja na kabaraza, ambako tena ni nyumba mbichi inachuja maji. Ndani ya nyumba mlikuwa mnachuliza maji kabisa, kuta zinachuja maji, nguo zinatoa uvundo, zinashika ukungu. Tulikuwa tunaanika nguo kama mitumba hivi, lakini kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Na wala sikunung'unika, sikupiga kelele. Kwa nini mmeniweka hapa? Maisha ya Mungu yanahitaji uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo sasa hata kama navaa vizuri au nakaa vizuri, hujui nilikotokea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ngoja sasa tusome zile tabia. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili, tuzisome zile tabia sasa. Sasa ndio tunaenda kwenye mafundisho halisi. Ili uwe kizazi kwamba je, wewe ni kizazi cha wanadamu bado au wewe uko katika uzao wa Mungu? Au sasa unatakiwa ubadilike ili uwe katika tabia za kimungu sasa. Timotheo wa pili sura ya 3. Kwanza tuanzie Luka sura ya 18. Watu walio safi machoni pao wenyewe wajue. Luka sura ya 18, watu walio safi machoni pao. Inawezekana hata wewe uko hapa leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumeona Luka sura ya 18 inasema mstari wa 9. Haya maneno ya Bwana Yesu. Luka sura ya 18 mstari wa 9. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki. Mwambie jirani yako usijikinai.
Usijikinai.
Mwambie jirani yako, kwani wewe ni mwenye haki kuliko mwingine? Unaona? Yaani hata kama wewe una haki, lakini haki yako sio baragumu. Sio baragumu.
Amen.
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 Yaani haki yako sio baragumu, yaani sio ya kupigia panga. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama ni mwenye haki, haleluya, watu wataona.
Amen. Amina.
Kama ni mwenye haki, kwanza Mungu anafanyaje? Lakini watu, maana Biblia kujikinai maana kwamba hivi ni tabia ya kujisifu. Na kama una tabia nzuri, kama una tabia mbaya, na katika wanadamu, Bwana Yesu apewe sifa. Katika wanadamu kuna siri?
Hakuna.
Eh? Kuna siri ambayo wewe utaifanya wanadamu wasijue? Kwani tabia yako unafanya mbele ya nani? Si mbele ya wanadamu? Hakuna tabia unayoifanya nje ya wanadamu. Utaifanya ndani ya wanadamu, hata kama utaifanyia kwenye giza. Kwa mfano, ukiwa mchawi, mchawi si mtu ana tabia za gizani? Kwani uchawi anafanya kwa nani? Si anafanya kwa wanadamu? Watamjua, atajulikana tu, atafahamika. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanadamu wasipomjua, Mungu anajua, ataifunua ile roho, ataifunua ile tabia, ataileta kwa watu, watu wataiona, watu wataijua, wataandika ubaya wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo watu wawili, eh? Akaweka mfano watu wawili waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki. Anasema watu wadharau wengine wote. Kwa hiyo watu walio safi machoni pao wenyewe, tabia yao mojawapo huwadharau wengine wote. Akila, yani akila nyumbani kwake anakula nyama, anakula mayai, anadharau wengine wanakula mboga mboga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa mboga mboga na nyama, kipi bora zaidi? Mboga ndio bora zaidi.
Amen.
Au akijenga nyumba anadharau mwingine, hajajenga, au amepanga, au yuko kwenye nyumba ya makuti. Swali nakuuliza, aliyekaa kwenye ghorofa, aliyekaa kwenye nyumba nzuri, hiyo unaijua wewe, na aliyekaa kwenye nyumba ya makuti. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nauliza swali, nani anayelala usingizi mzuri zaidi kuliko mwenzie? Kwani usingizi unapinda? Eh? Usingizi una hadhi? Eh?
Ule ule.
Usingizi ni ule ule. Anaolala kichaa yule na wewe, usingizi ni ule ule. Ni ule ule. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni sawasawa na kifo. Ni sawasawa na kifo. Kifo cha mtoto na kifo cha mtu mzima. Mtu mzima. Eh? Kuna utofauti, kuna kifo kikubwa?
Hapana.
Eh? Kuna kifo kikubwa?
Hapana.
Kwani kifo ni nini? Si roho kumtoka mtu? Kwani roho ikimtoka mtoto, si ndio roho inamtoka mtu mkubwa? Si roho ile ile? Si kufa kule kule? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tusiwe kizazi cha wadharau wanaodharau watu wengine. Kinyume chake, sisi tuwe watu wa kuheshimu Wengine.
wengine.
Yaani kama wewe unamcha Mungu, basi wewe uwe ni kizazi ambacho unayewaheshimu zaidi watu. Tena kuna andiko linasema, amchekaye maskini anamsuta nani? Unaona, eh? Amdharauye maskini anamsuta nani? Sasa jiulize hapo, je, inakupendeza kumdharau maskini?
Hapana.
Hivi kuna utajiri bila umaskini?
Huwezi kuwa tajiri, kwanza unaanzia unauanzia umaskini. Ndio unakuja nini? Sasa wewe utadharaulie maskini, maana yake unajidharau wewe mwenyewe, sababu ulikuwa maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Muulize jirani yako, unawadharau wengine? Usiwadharau wengine. Ukiwadharau wengine, Mungu atakudharau wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni bahati tu. Wewe kama unavaa vizuri ni bahati. Kama unakula vizuri ni nini? Ni bahati tu. Lakini si kwamba ni kitu cha kufanyaje? Cha kujivunia. Tumbo na chakula vyote vitatoweka siku hii. Tumbo la tajiri litafanyaje? Na tumbo la maskini litafanyaje? Tumbo la mtoto litafanyaje? Tumbo la mzee litafanyaje? Siku hii. Kwa nini ujivunie chakula? Kwa nini? Alafu na eti mayai unajivunia mayai. Mayai yenyewe ya kuku ya zabrela. Wamejaa sumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza wale watu wawili. 10 nasema watu wawili wakapanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Farisayo alifanya yeye ni mtu wa dini. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Si kujigamba huko? Eh? Sasa haya ni maombi haya. Ndio watu wengine huwa tunaomba kwa kujigamba. Mimi si kama watu wengine. Sasa wewe kama sio watu wengine, sasa wewe ni mtu gani? Eh? Kama wewe ni mwanadamu, una tabia zile za wanadamu. Unajua sisi tunatenganishwa, tunalazimishwa kwa kuwa tuko upande wa kimungu, tunalazimishwa lazima tuzijue sasa tabia za kimungu na kuzikataa tabia za kibinadamu. Lakini sisi wanadamu wale wale. Bwana Yesu apewe sifa. Utamwona mzungu, Mwarabu, Muhindi, Mchina, kama ni mwanamke ana tabia za kiwanawake zile zile kama Mwafrika. Ni hivyo hivyo, hakuna utofauti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa usije ukaona yule ni bora zaidi, ijapokuwa zamani walijifanya wao ni bora zaidi kuliko sisi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Tena kule mbele akasema, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Sikiliza, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Yaani anamwambia mwenzake yuko wapi? Hapo unajua naomba moyoni hapa. Mwambie jirani yako, Mungu anaufuatilia moyo wako. Eti unapiga magoti kabisa. Mungu mbona mimi unipi na kile, unipi na lile? Mbona mimi sio mzinzi? Mbona mimi sio mlevi? Mbona mimi sio mwizi? Mbona mimi sio nini? Haleluya.
Amen.
Sawa, sio mwizi, lakini Mungu anaona tabia yako nyingine mbaya ambayo hutaki kuisema.
Baya.
Na mara zote mtu tabia yake mbaya haisemi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pamoja na hayo tu, lakini kile kitendo cha kujigamba tu ni kosa. Kweli kujisifu ni kujikweza. Na Mungu anasemaje? Ajikwezaye, ajishushaye, anayeonekana si bora ndio Mungu atamfanya kuwa bora. Anayejifanya si wa thamani ndio Mungu atamfanya kuwa wa thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Ndivyo unatakiwa uwe mtu wa Mungu, usio kwenye vile vizazi vya watu wajisifiao machoni pao, watu wasio safi, watu wasiooshwa. 11. Yule Farisayo Moyoni mwake, "Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama huyu ni Farisayo. Tunataka yule sasa mtoza ushuru. Bado hatujamalizia tabia ya yule Farisayo. Mstari wa 12 anasema, mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu. Kwani kutoa zaka mapato yako ndio kujivuna?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kutoa zaka, unajua kufunga, unajua kutokuwa mwizi, unajua kutokuwa mwongo, kutokuwa mnyang'anyi. Maana yake ni kwamba ni unamtii nani? Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama unamtii Mungu, ili mtoto mwenye tabia nzuri kwa baba yake ndio ajigambe, anayetakiwa amgambie ni nani? Ndio baba yake. Aseme katika watoto wangu bwana fulani. Haleluya.
Amen.
Ni wenyewe mashahidi. Mungu alimwambiaje shetani? Umemwona mtumishi wangu Ayubu huko? Haleluya.
Amen.
Ndivyo takiwa Mungu awaambie wakuu wa giza, mmemwona Adolfu wangu huko, mmemwona John huko, mmemwona nani huko, mmemwona Liberia kule Kibaha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani Mungu ndio anajitukuza kwa sababu ya kukuona wewe hapa duniani ni mtu uliyejinyenyekeza.
Amen.
Ukinyenyekeza, Mungu anakuinua.
Amen.
Ukijiinua, mtu anaomba anapata kazi, anaomba anapata mume, anaomba anapata mke, anaomba anapata kile anapata. Akishapata anaona alivyovipata ni bora kuliko Mungu. Hata yule aliyesimama mbele yake kumwombea anamuona si kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukiwa navyo, Biblia inasema ni kama huna, uwe kama na yule asiye navyo aonekane kama anavyo.
Huna.
Maandiko yanasema wale wawili sasa, yule mtoza ushuru akasema, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, "Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi." Unaona, akamwambia Mungu, uniwie radhi, yaani nisamehe, mimi ni mwenye
Dhambi.
Anasema, nawaambia huyu aliyeshuka alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye ataziriwa, na yeye ajizirie atakwezwa. Usitembee kwa watu wewe unajitangaza, mimi nimeokoka, wewe hujui kama nimeokoka. Unaweza kusema kuwa umeokoka afu kesho ukakuona tabia mbaya. Haleluya!
Amen.
Kama kweli wewe umeokoka, dhihirisha wokovu wako kwa matendo.
Matendo.
Na Biblia inasema na watu wayatazamapo matendo yako wamtukuze Mungu wako. Sio kila mahali kama hivi, mimi kila mahali hivi. Unajua mimi yaani, unakuta watu wanaanza kujitambulisha. Akifika mahali anaanza kujitambulisha, mimi ni bishop. Mimi ni pastor. Mimi ni mchungaji. Unatakiwa usijitambulishe kwanza hivyo. Mimi naitwa John Samuel. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi. Lakini ngoja nikwambie, kama ni mchungaji, ukitoka nyuma ya wale watu watasemezana, huyu mtu ni mchungaji, Huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, huyu mtu hivi na hivi. Yaani watakutafsiri wenyewe. Kila ukikaa tu na watu, unafika mahali kwenye misiba, kwenye makusanyiko, yaani kitu cha kwanza unatafuta kiti cha kukaa. Wakati watu wamekukuta kuna mahali ulipokaa, wewe unatafuta kiti cha kukaa, yaani unatanguliza heshima ya uchungaji. Wewe, kwani uchungaji ni mbele ya watu hao? Eh? Uchungaji ni kanisani kwako. Lakini kwa watu wewe si mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikuta watu wamekaa chini na wewe kaa chini. Watu wenyewe wakisha kwa sababu kuna watu watakujua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu watajua, watasema jamani, yule pale ni mchungaji, yule pale mpelekeni kiti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watakuletea kiti. Lakini ukumbuke pia hata watakapokuletea kiti, unaangalia macho yako. Katika wanaokuletea kiti, nani wazee wako pale kuliko wewe? Ukiona wako wazee pale, wewe si mchungaji. Ukiona wazee wako pale, chukua kile kiti mpelekee mzee aliyekuwa chini. Mwambie mzee kaa. Afu wazee wenyewe waseme, wewe ni mchungaji bana, tunakupa heshima, kaa. Ndio ukae. Lakini ukitangulia, Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakuona wewe sio mtu wa kujishusha. Jishushe. Ukienda nyumbani kwa mtu, sawa, umetoka nyumbani kwako, mna furniture za kila aina, mna masofa ya kila aina, wanaenda nyumbani kwa mtu ambaye anakaa chini, halafu nauliza hakuna kitu cha kukaa hapa? Hasa wewe macho yanakushuhudia kabisa hapa hamna kiti. Wewe unauliza kuna kiti cha kukaa hapa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukipiga macho hakuna kiti cha kukaa, wanajua kwamba maisha ya mtu huyu ndivyo yalivyo. Kakae chini kwenye jamvi pale. Haleluya. Haleluya. Mwingine unakuta mtu wa nyumba ya aina hiyo hata chakula hali, hata maji ya kunywa hanywi. Halafu hao ndio wanaoongoza kuumwa kila siku. Maana hawaishi kwa imani, wanaishi kwa kujisifu. Wanaishi kwa kujiona. Hao ndio hawana hata maombi. Hao ndio hata wamtegemei Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Kwani ukikaa chini utaharibikiwa? Hata ukinywa maji ndio utabeba na umaskini yule mtu. Lakini Biblia inasema utayatakasa yale maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, wakati mwingine tunapoteza thamani yetu mbele za Mungu, tunapoteza kuonekana machoni kwa Mungu kwa kuwa tunayatumia maisha yetu vibaya, kwa kuwadharau wengine, kwa kujikinai, kwa kujikweza. Kama hivi nilivyovaa, unatembea, yaani mtu akugusa, wewe kwa nini umenigusa mimi? Kwenye daladala umesimama na mle watu wanagusana, usinisogelee, nunua ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani nguo yako akikugusa mtu mwingine ni kitu gani wewe utapata? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi mtu na nguo yako nani bora? Kwenye daladala umesimama na kule macho hayako kwenye miguu, macho yako kichwani. Huku miguu mnafika mahali mnapapaza, inatembea tembea yenyewe, inapaza mahali pa kukaa, mnafika mahali unamkanyaga mtu. Allah! Wewe una adabu wewe. Yaani unapaza sauti ambayo alafu baadaye unasikia simu inaita. Krrrr. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Watu wote wanashangaa. Ala, kumbe huyu ni mtu aliyeokoka. Lakini ukija kutafsiri maneno yaliyotamka nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani hata neno utakalotamka hata Mungu akisikia Kwani mguu wako ukikanyaga una nini? Kwani ukanyaga kwa makusudi? Hata kama labda mtu anatokea kukanyaga kwa makusudi, lazima wewe kinywa chako kinene busara, ili wajue wewe ni mcha Mungu, unanena mema, kinywa chako hakiropoki ropoki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunakuja kanisani, lakini huwa tabia hizi ndio zinazotuchafua, zinaharibu sifa ya haki yako. Maana ukifika wewe fanya wema kadri ya maneno ya Mungu yanavyo watu wenyewe mahali pale kwenye hilo eneo, kwenye hilo kundi.
Sema.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watakupandisha daraja. Kila jambo likitokea pale, fulani, mwiteni wile. Siku moja nilienda kutembea kwa wile alikoenda na kufanya kazi. Nilienda kule. Tena sikupenda sana wile alipojitambulisha wewe ni mchungaji wangu. Yeye angenyamaza tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini aliposema vile watu wengine baada ameondoka wakasema, bwana, lakini kijana wako bwana yuko vizuri. Hapa kwa kweli anafanya vizuri. Hapa kweli ni kijana ambaye anafanya vizuri. Lakini sio hivi, huyu ni kijana wako? Hivi huyu ndio anasema wewe ndio mchungaji wake? Ni kijana hafai. Yaani unatoka pale umelowana. Ndio maana unakuta wakati mwingine wachungaji wanashindwa kutembelea nyumba za washirika. Wakifika huko watapata sifa mbaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu anakuja anaomba kitu kwako, chumvi, sukari, sabuni, sijui nini. Hivi mimi nilileta hapa mjini kukulisha wewe? Kama wewe ni mtu wa Mungu, huo ndio utukufu watu waje kuomba. Ni utukufu watu waje kuomba. Kwa nini asiende kuomba kwingine, anakuja kuomba kwako? Anajua kwa mtu wa Mungu huyu nikimwomba kitu atastahimili, atanitunzia siri. Mtu wa Mungu huyu hatanitangaza tangaza. Lakini na wewe unafika, fulani amezidi bwana. Jirani gani yule? Yaani mimi ndio nimemweka hapa mjini. Sasa ukisema hivyo na Mungu naye anakufanya nini? Anakuondolea kwenye mapato yako. Alafu utasema mbona mimi nafanya shughuli, mbona mimi nafanya sionekani? Lakini Mungu anatazama kule kwa majirani, wewe akikubariki utanyanyasa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vijana mnasikia? Wamama mnasikia? Mnasikia wote? Haleluya. Haleluya. Uwe chumvi. Kila mmoja afurahi. Haya mambo ni madogo sana, lakini yanaua maisha yako ya kiimani. Yanakufarakanisha wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwomba mtu kitu au unamwazima nguo au unamwazima chochote, anakupa. Unajua kuazima? Kuazima ni kumrudishia baadaye, si ndio? Si ndio? Alafu anaona humrudishi, anakufuata, bwana, kitu changu ulichokiazima mbona mpaka miezi imepita? Wewe ulinipa mbele ya shahidi gani? Leo tena unataka ushahidi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtu anakuazima kitu, maana yake kwamba hivi amekupa, maana yake amekuamini.
Mrudishie. Tena si mpaka kufate. Haleluya.
Amen.
Hamgombanaji huko nyumbani kwa vitu mnavyoazimana, eh? Lazima kitu mrudishie mtu. Alafu mtu mwenyewe sasa ukimpelekea anakwambia, mpendwa, Mungu akubariki nayo. Amen.
Amen.
Ukiomba hela kama 10,000, 5,000, 20, 50, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe mpelekee. Alafu yeye moyoni mwake aguswe kwamba tena unakuta wewe pengine hujaleta, yeye mwenyewe moyoni anazungumza, fulani mpendwa, akileta ile pesa mimi nitamwachia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anafuata, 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 matokeo yake mpaka mnafarakana. Je, inapendeza? Inafaa? Huko ndio kuangushana kiroho. Nakuta mtu anaacha kanisa kwa sababu ya tabia kama hizo. Usiwe safi machoni pako. Tuangalie tabia nyingine. Tuangalie andiko lingine, Filipi sura ya 2 mstari wa 3. Filipi sura ya 2. Wafilipi sura ya 2. Tumeiona?
Amina.
Tumeiona?
Amen.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Tumeiona?
Amen.
Inasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Hasa vile vizazi tulivyovisoma kwenye Mithali haviko hapa. Hapa ni vizazi waliozaliwa kwa pili. Hili ni kanisa. Wafilipi ni watu waliooshwa mara ngapi? Mara waliopata rehema. Sasa kanisa linaambiwa kwamba msitende neno lolote kwa mashindano. Mashindano hayapo kwa watu wa rohoni. Kwa watu wa rohoni sisi kwa watu wa rohoni hatutakiwi tuwe watu wa kushindana.
Amen.
Sio watu wa kupingana pingana. Sio watu wa kuinukiana inukiana. Sisi ni watu walioitwa kwa upendo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msitende neno lolote kwa nini? Kwa mashindano wala kwa majivuno. Tukikuona ndani ya kanisa, ndani ya waamini wenzio, wewe unajivuna, tutajua wewe bado hujamjua Kristo. Unajivuna kwa nini? Nini cha kujivunia? Unajivunia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka wakati ule Mama Diki akiwa anakuja na gari yake hapo. Eh? Eh? Tunakumbuka mlivyokuwa mnaigombania. Lakini mama wa watu
Hakujivuna.
Eh? Au mlisikia maneno yote mama watu anasema vibaya?
Kusikia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliona gari kama si ya kwake. Aliona gari kama ya kwenu. Naona binti nani si ana gari yake hapa, si ndio? Unaona gari yake inapogombaniwa. Tena wakati mwingine mnamvuka mpaka mchungaji. Yeye yuko hapa anamsubia mchungaji ampakie, lakini bado mnataka kuiwahi mpate nyinyi lifti, si ndio? Lakini mmeona yuko hivyo, ndivyo inavyotakiwa. Kitu chako, mali yako iwe iwanufaishe wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msitende lolote kwa nini? Kwa mashindano wala majivuno. Unajivunia nani? Lakini kila mmoja amtangulize kuwa nani?
Bora.
Kuliko Swali, ni kweli?
Yeye.
Je, wewe unamwona mwenzako ni bora kuliko wewe mwenyewe? Lakini kile kizazi cha Mithali kule, huko kwa damu si tunaona? Eh? Huko nje si tunaona?
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona jinsi watu wanavyojivuna. Tunaona huko watu wanavyoshindana. Unajua kuna mtu yani wanashindana kuvaa, wanashindana kutembelea magari. Akiona mwenzie pale kanunua gari fashion, na yeye ataliuza au atafanyaje, vyovyote atafanya. Ndio maana unakuta uovu una nguvu maishani mwa wanadamu kwa sababu ya hiyo mashindano.
Amen.
Mashindano mkiwa nayo hamtakaa na wanaume. Maana mwanaume ukimsumbua kila dakika, maana wanawake mkiona wenzio huko mitaani, wengine huko yani anashindana, analeta ugomvi ndani ya nyumba kwa ajili ya kumwona changudoa tu. Yaani mtu kahaba amevaa kikahaba huko, basi analeta mashindano, ugomvi nyumbani. Kwa nini kahaba akuvutie mpaka mfika nyumbani mnagombana? Biblia inasema mtu mtaua huwa anaridhika. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko mali nyingi za waovu. Wewe kione bora ulicho nacho. Haleluya.
Amen.
Mnashindana sasa hivi kuna nyumba na wapangaji bwana amejenga nyumba kama barabara hii. Huku chumba, huku chumba. Huku chumba, huku chumba. Huku chumba, huku chumba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu wote wanapika kwenye barabara hii ili waone tu, huyu hapa anapika kuku, huyu hapa anapika mlenda. Sasa vitoto vya huku vinakimbilia chumba cha huku. Yaani wanashindana kula. Na Dar es Salaam hapo watu wanashindana maeneo mangapi? Kula, kuvaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unashindana kula, unashindana kuvaa, mwenzako hujui kipato chake kinavyoingia.
Kinapoingia.
Wewe utakuwa unafilisika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenzako ana mshahara wa milioni 7, mwenzako ana mshahara wa milioni 3, au pengine ni jambazi, au pengine ni kahaba linachuna mabuzi huko. Wewe una mwanaume ndani, unajitunza kwa mume wako, unajitunza kwa Mungu, unataka utaweza kushindana naye huyo?
Huwezi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Msitende mambo kwa nini?
Kwa mashindano.
Kwa mashindano. Mashindano huleta nini? Magomvi. Mwisho anakuja nini? Dhambi ndio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rizika na ulicho nacho na ununue au kitumie. Mtu ni bora kile alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ukiona tu bora cha wenzio utaishi. Utamkosea Mungu. Utafanya mabaya. Utafanya kinyume. Haleluya.
Amen.
Kama ni mtu mwema utabadilika, utakuwa mtu mbaya.
Mbaya.
Utakuwa mtu mbaya. Kione kilicho chako ni nini? Ni bora. Asipokuwa na kitanda alete rafiki nyumbani kwake. Asipokuwa na kochi alete rafiki nyumbani kwake. Sita kununua kitanda na kununua kochi, basi kila wakati wanataka yani waje waone. Kwani nani mgeni wa kochi jamani? Nani mgeni wa kitanda? Nani mgeni wa nyumba? Hakuna kitu kipya chini ya jua. Vilikuwepo. Vilikuwepo. Haya magorofa mnayoona yalikuwepo. Kama leo kuamini, muulizeni Nimrod aliyejenga mnara wa Babeli. Si magorofa yale?
Na lami zilikuwepo?
Amen.
Magari yalikuwepo?
Ndio.
Kilichobadilika hapa ni maboresho tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwenye mashindano ndio matokeo yake watu mnafika mahali mpaka mtainukiana, mtachukiana, mtatengenezeana wivu, kuwindana, alafu kunakuja kuharibiana, kuviziana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja amwone mwenzake kuwa kuwa bora kuliko nafsi yake.
Ni bora.
Haya, nyingine tuangalie Yuda sura ya kwanza. Yuda ina sura moja tu. Ukimaliza maandiko ya waraka wa Yohana 3 ndio unapata Yuda. Yuda sura ya kwanza. Tumeiona Yuda sura ya kwanza mstari wa 17, tutakuja mpaka mstari wa 19.
Amen.
Umeiona? Inasema hivi: bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani za mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. 19. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii wasio na roho. Mashindano huleta nini?
Matengano.
Matengano. Huleta magomvi. Watu ambao wanaojisifu, watu wanaojiona, watu wanaojivuna ndio husababisha katika jamii kuleta matengano. Matengano hapa maana yake ni mafarakano. Ukiwa nacho unamdharau yeye asiyekuwa na. Kwenye jamii si mnafarakana, kwenye ukoo si mnafarakana, kwenye familia si mnafarakana. Unakuta familia moja haiheshimiani, haipendani, haithaminiani, eti kwa sababu tu mmoja kasoma au mmoja amepata kazi au mmoja kaolewa na mwanaume mwenye hela au mmoja anakaa kwenye nyumba nzuri au mmoja amebahatika ameenda Ulaya. Kwani Ulaya si kama Tanzania? Si nchi ile?
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Eti anakuja anajisifu eti kwa sababu ametoka Ulaya. Amejisifu eti kwa sababu ametoka Marekani. Biblia inasema ajisifiaye ajisifu kwa sababu ananijua mimi.
Amen.
Kujisifu kama wewe uko kwenye njia ya kwenda wapi? Mbinguni. Sio kwenda Marekani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unakuta zinafarakana familia. Na hii kwa sababu inasema ni kwa kuwa watu hawana nini? Hawana roho. Ni watu wa dunia hii. Mtu wa dunia hii anaviona vionekanavyo ndiyo bora. Lakini Biblia inasema vionekanavyo ni vya kitambo, vionekanavyo ni vya kupita, vionekanavyo sio vya milele, vionekanavyo sio vya kudumu.
Amen.
Pia na mwili wako mwenyewe sio wa kudumu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini ukiwa mweupe alafu wadharau wenzako weusi? Eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa mweupe, ukiwa mzungu, ukiwa mweusi, wewe wote ni udongo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako, sisi sio watu wa dunia hii.
Sisi sio watu.
Sisi dunia hii tunapita. Wenyeji wetu huko mbinguni. Sisi hapa ni wageni tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, twende Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3. Mstari wa kwanza. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Tunajua nyakati, eh?
Amen.
Miaka, majira. Biblia inasema mstari wa pili, maana watu watakuwa wenye kujipenda Unaona?
wenyewe.
Je, hayapo haya?
Yapo.
Watu wenye kujipenda wenyewe hasa ni watu gani? Hizi sio tabia za wana wa Mungu. Hizi ni tabia za vile vizazi vile kule vinne, ambao wana wa dunia hii, watu wa mwilini, ndio wana tabia ya kujipenda wenyewe. Kama akiwa Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanadamu Mungu alichotuumbia tuwe na tabia ya kushirikiana, ya kusaidiana, ya kupendana, ya kuthaminiana, ya kufadhiliana, ya kuhurumiana. Lakini ukiwa mtu wa mwilini, hii roho ya kujipenda mwenyewe lazima utakuwa nayo. Sasa ukijipenda mwenyewe utakaaje na watu? Eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua, ngoja nikwambie, unajua kwa nini umevaa nguo? Unajua kwa nini umevaa nguo? Kwa nini unajenga nyumba? Kwa nini unanunua gari? Kwa nini unasoma? Unajua sababu yake? Eh? Kwa nini unasoma? Unasoma kwa ajili ya watu.
Amen.
Bila watu utamsomea nani?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajenga nyumba kwa ajili Kama kuna watu utajenga nyumba kwa ajili gani?
ya watu.
Kwa sababu kujenga nyumba maana kwamba ni kujisitiri. Amen. Hali ya utu wako wa wanadamu, maana yako mambo ya faragha. Lakini ukiwa mwenyewe faragha ya nini?
Amen.
Eh? Ukiwa mwenyewe faragha ya nini?
Hamna.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unafanya kazi kwa ajili ya watu. Unavaa kwa ajili ya watu. Ukiwa mwenyewe utavaa kwa ajili ya nani? Eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unavaa nguo kwa kufunika utu wako ili watu wasione siri yako. Kwa kila kitu unachokifanya kwa ajili ya watu. Haya, kama unasoma hakuna watu, hiyo elimu yako inaenda kufanyia nani? Eh? Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, kama hakuna watu, utatengeneza barabara? Eh? Utatengeneza barabara ya nini? Eh? Kama hakuna watu. Kwa hiyo kila kitu huwa unafanya kwa ajili ya watu.
Ya watu.
Kwa maana ndio maana Mungu amesema mpende jirani yako
kama nafsi yako.
Kama nafsi yako. Kwa sababu unaishi na watu. Kwa hiyo mtu wa Mungu lazima watu uwaheshimu, uwapende. Tena wakati mwingine uwe hata tayari kutoa hata mali yako, kutoa hata vitu vyako.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema sifa ya kwanza, anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ya pili inasema wenye kupenda fedha. Hivi kuna mtu apendi fedha? Kuna mtu apendi fedha? Lakini anamaanisha nini kupenda fedha? Yaani unaiweka fedha ni bora kuliko utu. Uko tayari kufanya chochote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya fedha. Uko tayari kuuza mwili wako, ya? Kuuza mwili wako. Anayeuza mwili anakuwa kahaba. Yuko tayari kutoa dhabihu watoto wake ili apate mali, apate fedha. Yuko tayari kuharibu biashara za watu ili ya kwake iende. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kupenda fedha. Uko tayari kudhulumu uhai wa mwenzio kwa ajili ya fedha. Sasa fedha gani utakaa nayo umemwaga damu ya mtu? Fedha gani utakuwa nayo umekodisha majambazi wanaenda kuharibu biashara za majirani wenzako wote, ubaki wewe peke yako. Alafu baadaye watu wakija kugundua aliyefanya hivi ni fulani, watakugombania kama kisungura, na siku zako zitakuwa
chache.
Kupenda fedha. Sio fedha tusitake, lakini fedha isikutawale kupita mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kijana mmoja mlokole alikuwa anafanya kazi Kariakoo pale kwenye ghorofa fulani. Sasa mwenzie aliangusha fedha, nadhani shilingi 200,000, akaiokota ile pesa. Haleluya.
Amen.
Akafanya ujanja ujanja, akachoropoka kimya kimya, akaondoka. Mwenzake huko anatafuta fedha, anatafuta fedha. Mbona mwenzetu hapa hayupo? Tafuta fedha, tafuta fedha. Baadaye kesho yake kurudi, baba na mwenzetu hapo jana alipoteza fedha, mimi sijaiokota. Alikuja kusema baadaye miezi kadhaa imepita. Swali linakuja, yule aliokota alikuwa ni mwizi? Yule ni mwizi. Kwa sababu aliokota fedha, wenzako wanalia pale, mwenzie ameokota fedha, haitakiwa sema mimi ndio nimeiokota.
Amina.
Lakini roho ya kupenda fedha kuliko kumpenda nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama alinunulia kitu thamani ya ile fedha, lakini kile kitu kila akikiona kitakuwa kinampigia kelele. Usikalie mali kwa jasho la mtu mwingine.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kijana wangu hapa, nani ni kijana wangu nakaa naye pale nyumbani, mwanangu yule pale. Chance. Pale nyumbani pana tabia kujaajaa maji mvua zikinyesha. Huyo kijana aliokota hela usiku. Shilingi 40,000, 30,000, 40. Sasa akajua hapa wanapita wazazi wangu mara kwa mara. Akaleta ile fedha nyumbani. Akasema, baba, nimeokota fedha hapo ndani, hapo nje. Kuna aliyepoteza hela? Haleluya.
Amen.
Basi na mimi nikaenda kuingia kwenye makoti yangu, sababu siku ile nilitokea kanisani nafikiri. Nikaingia kwenye makoti yangu, nikakuta hela yangu zote zipo. Hakuna mtu aliyesema kwamba hiyo ni bahati yako. Lakini kama asingesema, huenda pengine sisi ndio tungekuwa tumefanya nini? Tumeidondosha, halafu tungekuwa tunahangaika, halafu kesho kutwa tutakuja kusikia Chance ndio aliiokota. Ili tungemfikiriaje? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa kile kitendo kikawa kinani huyu mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Tukamwambia hiyo hela ni bahati yako. Haleluya.
Amen.
Lakini mtu mwingine lenye tamaa ya fedha ningesema, ni fedha yangu mimi nimedondosha, ili tu yule kijana asipate ile hela.
Haleluya.
Amen.
Kwani inaitwa roho ya nini ile? Dhuluma. Ni dhuluma. Ukitembea ukiona wenzako wako mbele wamedondosha hela au chochote kidondosha, ukikiokota, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkimbilie. Mwambie ndugu, umeangusha hela. Ngoja nikupe mimi ushuhuda wangu. Siku moja nilikuwa naenda Morogoro. Nadhani nilikuwa naenda Ifakara. Kama sio Ifakara, nafikiri ni Ifakara. Au kama sio ni pale Morogoro mjini. Sikiliza, nimeenda kwenye mabanda kununua mahitaji fulani. Niko na kibegi changu na briefcase yangu. Unajua, nilisahau briefcase yangu pale dukani kwenye kibanda cha kijana. Hawa wajasiriamali hawa. Haleluya.
Amen.
Yaani nilinunua kwake mkanda na sabuni nafikiri na nini. Ni vitu ambavyo havifiki shilingi 10,000. Lakini nilitoka karibu kwenye nyumba kama ile kule. Sasa yule kijana amehudumia, baadaye akaiona ile briefcase imesimama pale. Akasema hata yule mtu aliyenunua ndiye ameisahau. Wakati mimi ni mgeni. Umeona hilo? Mimi ni mgeni. Yule kijana mimi simjui, hanijui. Unajua? Tena alikuwa, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alinikimbilia. Alafu yeye unajua ananikimbilia, ananiita mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Sasa mimi pale mjini siwezi, akili yangu siwezi kuwa kwamba naitwa mimi. Yaani mpaka amekuja na ile briefcase mbele hivi. Mtumishi wa Mungu umesahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angekuwa mwingine? Eh? Yaani akili yangu kabisa haipo kama nilikuwa nani? Lakini yule kijana aliniletea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi kama ni mwema, Mungu anakuletea, anakulipia wema wako. Lakini kama ni mdhulumaji, inayeyuka. Nakwambia ukweli. Siku moja nimeenda Kurasini kumwangalia, kumtembelea Beth. Nimefika stendi, nikawa natoa hela mfukoni, ikadondoka shilingi 5,000. Stendi kabisa. Lakini kuna kijana akaiona ile shilingi 5,000, akaniambia, mzee, umedondosha 5,000 hapo chini. Hivi mwingine angesema hivi, ngoja afanyaje? Tena anasogea sogea pole pole hivi. Si ndio? Anaifanya kwa anasogea pole pole, alafu mguu wake anakuja kufanyaje? Anakanyaga pale. Alafu anakusindikiza, panda gari hilo, panda gari hilo, panda, panda, panda gari, ila achukue nini? Lakini ananiambia, mzee, umeangusha 5,000. Nikaichukua 5,000 yangu nikamwambia asante sana kijana, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio hiyo tu. Kuna vitu vingi. Ukiwa mwema, Mungu anatembea na wema wako. Ukiwa mbaya, na Mungu anatembea na ubaya wako.
Wako.
Wewe Morogoro usahau briefcase. Stendi. Alafu tulikuwa wote safari tunaenda Ifakara, kama wote tunaenda Ifakara. Yule kijana akaleta. Unanunua kitu dukani, mtu unasahau kama ulitoa hela kubwa. Lakini kuna mtu anakuitia kule, mzee, change yako umesahau pale. Si ulinipa shilingi 10,000? Ninyi mnaouza na kununua. Haleluya.
Amen.
Ukienda kununua kitu dukani ambayo haki yako ambayo ulitaka kununua ukazidishiwa na muuzaji, kilichozidi mrudishie. Na huyo anayekuja kununua kwako akasahau, Hifadhi kitu kile, wakati mwingine anaweza kukumbuka akaja. Usiseme Mungu amekupa nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iweni wema machoni na pa wanadamu. Tena usitazamie watu wakuone. Hata mtu akija akakuomba kitu au akakuazima kitu, asiporudisha, we nyamaza, muombe Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Roho ya kupenda fedha ni mbaya, mbaya mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema hizo nyakati za hatari, wengine watakuwa wenye kujisifu. Hapana kujisifu. Biblia inasema acha wengine, acha wengine wakusifu, acha wengine wakuelezee, acha wengine wakusifu wewe. Kama una akili sana, watu watasema huyu ana akili sana. Hata kama ni mjinga, watasema huyu ni mjinga. Acha watu wakusifu.
Amen.
Usijisifu. Na ndivyo maandiko yanasema, acha wengine wakusifu, usijisifu wewe. Eti kujitazama kwenye kioo, ah, mimi ni mzuri. Wewe ni mzuri kwa sababu ya kioo? Uzuri ndio watu watakwambia wewe ni mzuri. Na uzuri wa mtu sio sura, uzuri wa mtu ni tabia.
Amen.
Uzuri wa mwanamke sio urembo, ni tabia. Uzuri wa mwanamke sio urembo, ni tabia. Ingefaa niwe mwanamuziki, eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tabia. Uwe na tabia nzuri, watu watakusifu. Na ni kwamba si kwamba watu watakusifu, Mungu atasema na mioyo ya watu kwamba huyu mtu ni mwema, huyu mtu ni mzuri.
Amen.
Tusiwe watu kujisifu. Haleluya.
Amen.
Lakini tabia ya kizazi cha wanadamu ndio kina tabia ya kujisifu. Lakini anasema wengine wenye kiburi. Haifai mtu wa Mungu kuwa na kiburi.
Kiburi.
Haipendezi. Haya mambo yote yaliyoko hapa, yaliyotajwa hapa, ndio yanayoleta matengano kwenye jamii. Usiwe na kiburi. Anasema wenye kutukana. Haipendezi watu wa Mungu kutukana. Lakini kuna watu wanaishi maisha haya ya kutukana. Yaani mazungumzo yao wao ni matusi. Angalieni stendi, angalieni kwenye madaladala na mapana madaladala, yaani kinywa cha makonda ni matusi. Ukienda kwenye stendi za yaani kinywa cha wapiga debe ni matusi. Hasa mjini kauli ya matusi ni nyingi zaidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusipende kwa watu wa matusi, wa matukano. Wenye kupenda kutukana. Kuna watu wanapenda kutukana? Eh? Hapa hakuna watu wanapenda matusi. Unajua kuna matusi, kuna utofauti wa matusi na matukano. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna utofauti wa matusi na matukano. Siwezi kutaja matusi, ila matukano naweza kutaja. Matukano ni haya: lione mbwa wewe, hayo ndio matukano.
Haya ndio matukano.
Matukano.
Haya ndio matukano, yaani lugha yenye maneno yenye kuuzi. Hili mtoto lenye limefanana na baba yake, lilivyo na baba yake ndivyo alivyo. Wewe mbwa wewe, njoo hapa. Yaani anamwita mwanaye mbwa, njoo hapa. Jamani, hivi mbwa si ndo anamzaa mbwa? Kwa hiyo huyu mama yake ni mbwa? Unakuta nyumba za tuliookoka watoto wetu hawatamki matamko mazuri, wanapokea kwa wazazi, hasa kina mama wepesi sana wa kutukana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wepesi sana. Mimi si nilizaliwa kwa kusema. Mimi hakuna tena, anakwambia mimi hakuna mtu anayeweza. Nisiogope mtu, mimi naogopa Mungu tu. Mungu anataka mtu anayetukana.
Hapana.
Kama akija kwa maneno na mimi ninayo, akija kwa hivi na mimi nakuja kwa hivi. Watakatifu, tuwe na maneno mazuri, tuwe na lugha nzuri, tuwe na kauli nzuri.
Amen.
Eti mimi hata baba yangu mzazi walinishindwa. Sasa kama wakikushindwa, tutafundishwa na ulimwengu, si ndio Biblia inasema? Si ndio? Si ndio Kiswahili kinasema asiyefunzwa na mamaye? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani ukimgusa, ukimuuzi kidogo limetoka. Alafu unasahau siku, unasahau unaenda kumwomba Mungu. Unaenda kumwomba Mungu. Umesahau kule uliwaambia watu kwenda huko, mbwa wewe, kitu gani wewe, sijui nini. Umetamka lugha ambazo Mungu hazijampendeza. Alafu unaenda kumwomba Mungu, nani atakuomba? Nani atakujibu wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema na wenye nini? Wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Lazima tuwe watu wa kuwatii wazazi.
Wazazi.
Mzazi sio wa kumdharau. Mzazi ni wa kumtii, ni wa kumheshimu, ni wa kumpenda. Hivi hapa duniani utamtii nani kama sio baba? Mtii wazazi, wapende wazazi, waheshimu wazazi, utaabike kwa ajili yao.
Amen.
Kumbuka wao walitaabika kwa ajili yako. Wapende wazazi wako, watii wazazi wako, waheshimu wazazi wako, lakini katika Bwana. Sio mzazi wako anakutuma kanunulia pombe na wewe unaenda, nipatie hela ya pombe na wewe unampa. Hapo unamwangamiza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama wewe umejaa maneno ya Mungu na unaona anayosema mzazi hayapendezi mbele za Mungu, mgeuze kwa busara, muhekimishe kwa adabu. Haleluya.
Amen.
Ah, mimi hiyo sifanyi. Mungu amekataza. Ndio maana mnaabudu miungu. Unamwambia vile? Sio. Haleluya.
Amen.
Sio vile. Mzazi wako ongea naye kwa adabu, kwa heshima, kwa unyenyekevu mbele yake.
Adabu.
Haijalishi wewe ni nani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtoto anakuwa kwa baba? Eh? Anakuwa mtoto hakui.
Hakui.
Haleluya.
Amen.
Mtoto hakui kwa baba wala kwa mama.
Hakui.
Mdanganye. Hata mimi hapa ni mchungaji leo, jinsi mnaniheshimu mimi, si ndio?
Ndio.
Lakini mimi kwa mama yangu sikui. Haleluya.
Amen.
Ninyi mnaniita mimi mchungaji, lakini yeye aniite mimi mchungaji. Ataniita mwanangu. Kwa heshima tunakwambia mchungaji au baba fulani. Lakini wewe kwa wazazi hukui. Tulete ili Mungu atubariki. Tuwaheshimu wazazi. Usimjibu mzazi kwa ukali. Usimjibu mzazi vibaya. Mzazi anakutuma, wewe unasema ah. Mzazi anakutuma wewe unang'aka. Mzazi anakutuma unapandisha bega namna hii. Mzazi anakutuma unasema mimi siendi. Wewe unaziletea laana kwako. Mzazi msikilize. Mzazi akikuita unaitika. Kama wanaume tunaitika naam. Kama mwanamke anaitika abe. Abe mama. Naam baba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakuita ukija, eh? Kwani unasemaje? Mwambie jirani yako kama unafanya hivyo kwa mzazi wako ni aibu. Aibu kwako. Na Mungu hatatembea na wewe. Lakini wazazi wako makundi mawili. Wako wazazi mzazi aliyekuzaa, wako wazazi waliofanana umri na wazazi wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Njoo wadogo. Memona huyu hapa ni kijana, ni mtoto wangu, si ndio?
Amina.
Eh? Hivi huyu salamu nzuri ya kunisalimia mimi. Huyu salamu nzuri ya kunisalimia. Nyinyi hapa yamkini kuwa mmeokoka sawa, lakini salamu zile za kawaida za huko nje. Sawa? Hivi salamu ya kunisalimia mimi au mtu ambaye ana umri kama wazazi wako, unaweza kumwamkia sasa hivi? Eh? Lakini si salamu? Eh? Unaweza kumwamkia za leo?
Hapana.
Eh? Lakini si salamu?
Ndio.
Utamwamkiaje mtu ambaye unajua huyu ni mzazi kama mzazi wangu? Utamwamkiaje?
Shikamoo.
Shikamoo. Shikamoo baba, shikamoo mzee. Shikamoo baba. Lakini sio unakutana naye sasa hivi. Sasa hizi ni saizi yako. Ndio maana zinaitwa za saizi. Ni saizi yako. Wezi haya. Haya, nenda ukakae. Sawa? Sawa? Mimi hapa ni mchungaji. Si ndio?
Amina.
Mimi si mchungaji.
Amen.
Naweza nikawa ni mdogo kwako. Amen.
Amen.
Au mkubwa kwako. Au tumelingana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Lakini sasa kwako wewe mimi ni mchungaji. Unaweza kuniambia za saizi?
Hapana.
Eh? Unaweza kuniambia habari za leo?
Hapana.
Unaweza kuniambia za leo?
Hapana.
Mimi utaniambiaje tukikutana? Cha kwanza ni Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Hata kama hamjasalimiana shikamoo si nini, lakini salamu ambayo inayomata na mpendo mwenzio mkikutana, Bwana Yesu Sio ukikutana na mpendo mwenzio cha kwanza sasa hizi mpendo.
Asifiwe. Amen.
Mpendo wako kukutana naye cha kwanza Bwana Yesu Ndio habari gani za huko nyumbani?
Asifiwe.
Ndio hiyo. Sio za saa hizi. Au bosi wako kazini utamwambia sasa hivi?
Hapana.
Eh? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bosi hata akiwa mdogo umpe nini?
Heshima yake.
Unachoheshimu pale sio umri wake, ni kile cheo.
Cheo.
Na ukionyesha nidhamu, na nidhamu ya kwanza ya mtu Na tabia nzuri ya mtu yeyote hapa duniani, cha kwanza kabisa inaangaliwa kwenye kinywa. Unamsalimiaje mtu? Njoo Adolf. Wewe nenda kule. Alafu njoo sasa. Alafu tunapishana. Alafu unisalimie. Unaona? Eh? Anatakiwa afanyaje? Anatakiwa asimame. Anatakiwa asimame. Umeelewa?
Ndio.
Halafu kwa mfano kama hivi tunakutana hivi. Hivi yeye anatoka kule, mimi natoka huko. Wewe, yeye na mimi tunaweza kukiangalia hapa, nani hapa mkubwa kwa mwenzie? Kwa sababu salamu ina tabia moja. Wewe unayemkuta mwenzako ndio unatakiwa usalimie. Lakini kama mnatembea hivi, si mnakutana? Si ndio?
Ndio.
Mnakutana sasa. Sasa lazima uangalie mbele. Aliyeko huyu anayekuja ni mkubwa kwangu au ni mdogo? Kama ni mdogo, anatakiwa mdogo aanze kumwamkia mkubwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini njoo, lakini kama unafika mahali watu wamekaa, wewe umekuta watu wamekaa, wamesimama, wewe unayekuja wewe ndio unatakiwa wasalimie wale unaowakuta, sio wao wakusalimie wewe. Hata kama ni wadogo wamekaa mbele yako, wamesimama, wewe umefika kwenye ile kundi, hata kama ni watoto, wewe unayekuja uanze kufanyaje? Kuwasalimia wale. Hamjambo watoto, wao watasema hatujambo, shikamoo mzee, shikamoo dada, shikamoo kaka, shikamoo baba, shikamoo mama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini tunasafiri, tunapanda kwenye magari, kwenye vyombo vya umma au mahali pa watu wengi tunaenda. Ukiingia kama ni kwenye ndege, kwenye basi, kwenye gari yoyote, unapokuja, unapokaa pale kwenye kiti, kama unamkuta mtu pale, awe ni mkubwa awe ni mdogo kwako, unayemkuta lazima umsalimie. Sio na wewe unakuja kwenye kiti, unakaa, unaanza kufungua kwenye kibegi simu. Wakati mwingine una utu mwenzako pengine ana kitabu kiko hapa au ana gazeti au ana nini, hujamsalimia. Alafu sasa unasikia shauku nao macho yanakuondolea. Kuomba unashindwa, au kwa akili ya kutoa ufahamu unakuta naomba na mimi gazeti. Atakuuliza, hivi gazeti na salamu kipi cha maana? Au kitabu kipi cha maana? Cha maana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Onyesha sifa nzuri, tabia njema popote unapokwenda.
Amen.
Maandiko yanasema wasio na shukrani, wasio safi. Kuna watu hawana shukrani.
Shukrani.
Hata Biblia inasema mtu mbaya hata umfadhili. Yaani mtu mbaya hata umfadhili, hata acha ubaya. Tuwe watu wa shukrani. Mtu akikupa kitu, uwe na tabia ya kushukuru. Haleluya.
Amen.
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 Kiwe kidogo, kiwe kikubwa. Kiwa yamkini labda unaona hakina thamani au kina thamani, lakini tuwe watu wenye tabia ya kufanyaje?
Ya kushukuru. Hata kama ni mtoto mdogo amekupatia kitu, amekusaidia kitu, amekufanyia kitu, wewe ni mtu mzima, rejesha shukrani, mshukuru. Tusipokuwa na tabia ya kushukuru, hata kwa Mungu hatutaweza kufanyaje? Hatuwezi kushukuru. Ndio maana hapo kuna kipengele cha sadaka ya shukrani, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba unatoa sadaka yako ya shukrani, lakini kama una neno la kusema kwenye sadaka yako, unasema namshukuru Mungu kwa lipi? Tuwe na tabia ya kushukuru. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwetu kuna mzee mmoja zamani huko nyuma, unajua magari mengi yalikuwa ni exhibition ya mapadri. Amen.
Amen.
Magari ya mapadri. Sasa padri mmoja ametoka kwenye eneo lake la parokia, anatoka kutembelea washirika wake huko Vigango, akamkuta mama anatoka sokoni, barabarani, amebeba kapu lake, akafika akasimamisha gari, akampakiza kwenye gari ule mlango wa pili. Gari za zamani sehemu kubwa ilikuwa ni Land Rover. Wameenda mpaka karibia na eneo lake, yule mama akasema hapa ndio karibu, hapa hapa tu nishushe. Sawa? Akamshusha kwenye gari yule mama. Eh? Tena ni mwamini wake, akamshusha kwenye gari. Yule mama akafunga mlango, hata asiseme hasa, hata asiseme na kushukuru. Yule mama alikuwa ametembea kwa hatua fulani hivi. Yule alikuwa ni mzungu yule. Ameenda mbele kidogo akarudisha gari kwa reverse. Maana ameona kama vile bado anatembea kwa hatua, akarudisha reverse mpaka pale. Akamwambia ingia. Kumbe bado una hatua, basi ingia. Sasa akaingia. Akaingia. Akamwambia hivi, mimi nimekubeba kule bure na hata lift hukuniomba, nimekusimamisha kwa huruma zangu, lakini nimekubeba mpaka hapa, nimekushusha, hata usiseme asante. Akamuingiza kwenye gari, akamrudisha pale alipomkuta. Unajua pale alikuwa anafundisha nini? Shukuru. Ukifanyiwa jambo lolote mahali popote utakapoenda na watu wowote, kumbuka kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mama ndo akaja kuhadisia nyumbani kwa wazazi wetu, alikuja kuhadisia. Wakamwambia, wewe hivi mtu akupakize kwenye gari, hata wewe mwenyewe akili yako haina akili, unashindwa kushukuru. Unamkuta mtu anampa kitu, unamnunulia kitu, unamsaidia kitu, hasemi hata asante. Hasa watoto nyinyi, wazazi wenu wakiwafanyia kitu, yaani kumwambia baba asante, mama asante, Mungu akubariki, nashukuru Mungu akubariki. Unapokea tena, unapokea kama na kwa pua. Usemi nashukuru. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muulize jirani yako, nashukuru? Shukuru.
Amen.
Kwa nini shukrani? Shukrani inaonyesha wewe ni mtu wa upendo. Shukrani inaonyesha wewe ni mtu wa amani. Shukrani inaonyesha wewe ni mtu wa heshima. Shukrani inaonyesha wewe una adabu.
Amen.
Lakini usiposhukuru, kwamba huyu ni mtu jeuri. Hata shuleni kama mwalimu amekufundisha vizuri, hata huko chuo au marekcha hawa kwa hiyo yaani ukiona amefundisha neno limeingia.
Fundisho limeingia, yani nimekubariki. Nenda kamshukuru, mwambie nakushukuru kwa mafundisho mazuri. Sio ushaona naikusanyia tu daftari huyo najiondokea. Hapana, kwa sababu unapofanya vile kuna kitu unakiongezea kwa kile mtu akijaze zaidi kwa ajili yenu. Sisi wenyewe juzi tumetoka chuoni kule. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisemee wengine, lakini mimi mwenyewe kwamba neno nikifundishwa nikibarikiwa, lakini hata kama hujabarikiwa wewe, kwa sababu sio kila fundisho nafundisha lazima wewe ubarikiwe. Kuna wengine alikuwa anabarikiwa, lakini tunaenda kushukuru Mungu, tunamwambia asante Mungu amekutumia vizuri, tunashukuru umetufundisha vizuri. Na yeye anajisikia kwamba kumbe nimefundisha watu hawa, maneno yamewabariki, wamepokea. Lakini wewe unafundishwa hata makofi upigi, hata ushangilii, hata usemi asante, hata usemi nashukuru, yaani upo tu, lakini wewe na usingizi. Utatoka nyumbani mwa Bwana, utatoka kanisani, utatoka hapo mtupu. Halafu utaambatana na watu watakaoenda kuling'onga neno. Utaambatana na watu ambao watakaokuwa hawakupokea vizuri kwa mwalimu huko nje, utaanza kuambatana nao. Kweli yule mwalimu pale, wewe usimkosoe mwalimu wako. Ukiwa unataka kumkosoa, utapokea kitu darasani. Utatoka tupu. Utapokea kitu kwenye ibada. Utatoka tupu. Hapo vijana wanafundisha, kina Adolf, kina Wile, kina wanasema kufundisha. Wanapofundisha, hata kama kuna mahali wewe unagundua alikosea, sawa, lakini kuna maeneo amefundisha vizuri. Mshukuru Mungu, mwambie asante, tena endelea kumwombea, mwambie Mungu, na hata hapa sipofahamu, mfunulie zaidi, apate ufahamu zaidi, ili sisi tuweze kujengwa vizuri.
Amen.
Lakini si kwamba unatoka unaenda kumponda tena huko. Ukienda kumponda unawaua wenzako
wote.
Alafu habari zikija kumsikia Adolf au Wile, hata mimi nikija kumwambia simama kufundisha ataogopa. Bwana Yesu apewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kama utamponda Adolf, kama unamponda Wile anapofundisha, maana yake umezoea kuniponda mimi.
Amen.
Ndio. Haiwezekani kumponda huyu kama hunipondi mimi. Maana umezoea hiyo tabia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwe watu kufanyaje? Wa kushukuru. Unajua kushukuru ni hali ya kubarikiwa.
Amen.
Kushukuru ni hali ya kufurahia.
Amen.
Furahia.
Amina.
Ubarikiwe.
Amen.
Ujengwe. Lakini anasema maandiko yanasema wasiopenda shukrani wasio safi. Tunatakiwa tuwe safi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa tuwe Safi.
safi.
Safi nimeshaki, si unajua? Safi ni nini?
Chafu.
Ni chafu. Kwa hiyo tuwe Tusiwe na uchafu kwa aina yoyote.
Safi.
Haleluya.
Amen.
Vaa vizuri, nguo zako ziwe unafua, unanyosha pasi vizuri, unapiga mswaki vizuri. Haleluya.
Amen.
So nakurupuka, unakurupuka tu unaenda, wenzako watakuja kuyaona matongotongo. Vaa safi vizuri, kiatu kio kinapiga rangi, soksi unavaa sio soksi wiki nzima, unaenda kuingia kwenye ofisi. Maana ofisi zingine, nyumba zingine zina marumaru, zika utoe viatu kabla hujaingia wewe, harufu imetangulia ndani. Unakaa na watu, unaongea na watu, wewe upigi mswaki, meno yako yanatoa harufu. Unajua harufu yako utaijua, atakayejua ni huyu.
Wa pembeni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu bahati mbaya unapenda kuongea na watu masikioni. Unapenda kuongea na watu karibu, unasahau kama wewe domo lako linanuka. Unasahau. Piga mswaki.
Amen.
Swaki meno, mdomo. Kwa nini? Ni kweli, kwa sababu kuna watu watafika wanataka kuongea na Adolf kwa kuteta. Sasa utaongea alafu unaongea kwa muda mrefu, kumbe domo unatoa harufu. Jamaa anageukia huku. Iweni Tuwe sio tuonekane safi kwenye uso mpaka kwenye mwili, mpaka kwenye mwili wa siri wa ndani, tuwe safi.
Safi. Safi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio unaonekana umevaa suti kama mimi, lakini ndani kuko ni manyapuro nyapuro. Ah ah, uwe safi. Sababu kuna siku unaweza kujikuta siku jambo lote lile likakutokea. Siku moja mimi nilikuwa nimetoka Mbezi, nimefunga mkanda kama mkanda ule uliofunga, kumbe natembea, kumbe mkanda hiki kipili hapo kimekatika. Hata kama suruali hujafanya vizuri, zinaweza kushuka chini, alafu chini imeshuka, alafu na manyapuro nyapuro ndani, alafu na watu wanaanza kusikia, watajua huyu ni mchungaji. Si aibu? Safi, uwe safi. Safisha kikombe ndani na nje. Haleluya! Musiwe safi nje tu, muwe safi wapi? Ndani. Yaani ndani kwa maana ya moyoni, lakini na ndani kule ndani. Safi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Uwe safi. Sio unafuga makucha yanajaa uchafu kwa wenzako wakikualika chakula, kabla kuchunguza una makucha, wenzako watasita kula chakula. Kumbe umeona makucha yako wewe. Na wengine huwa mnafuga makucha alafu mnabandika na makucha ya bandia. Makucha ya bandia unabandika. Haleluya.
Amen.
Ziko huduma zingine zinahitaji vidole vifanye kazi. Wewe umebandika makucha. Eh? Utakulaje? Ukienda toilet, si makucha yanafanya kazi vidole? Hasa vidole vyako vina makucha kama ndege. Ni kweli umeonekana wewe umeokoka.
Okoka.
Sawa, ni mtumishi wa Mungu. Na siku zote nafundisha kwamba hivi unapokaa na watu, unapotembea na watu, hata usimama tena, nenda kule. Haya, geuka, njoo. Tulia kwanza. Unajua kabla hujatoka kwenda mbele, kwenda mbele za watu, kabla hujatoka, kitu cha kwanza mtu unafanyaje? Unavaa, unajiangalia kwenye kioo, si ndio? Kwa nini mpaka unafanya mpaka hivi? Kwa nini mpaka unachukua na kioo? Kama hauna kioo, unachukua unafanyaje? Kwa nini unafanya hivi? Alafu pamoja kwamba umemaliza, lakini utakapotoka unajiangalia mpaka, lakini utakapofika mbele ya watu wanaokutana nao, wakujue wasikujue, kitu cha kwanza wanaanza kusafiri na wewe kichwani, alafu wanakushusha chini, wanaangalia jinsi ulivyofanya, ulivyovaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juu ulivyo, chini, kila kitu anakuangalia. Ukishapita anageuka tena kukusindikiza, anataka kuhakikisha na nyuma, je, uko safi? Umevaa vizuri? Kwa nini wanakupandisha kichwani halafu wanakushusha chini? Wanataka kuangalia usmati wako, usmati wako. Haleluya.
Amen.
Iweni safi. Mwambie jirani yako uwe safi.
Uwe safi.
Mwambie tena uwe safi.
Uwe safi.
Wanaume socks, Unavaa soksi huko kwenye vidole vimetoboka, huko nyuma vimetoboka. Hapo nafika bahati nzuri na tangaza mtu unaingia kwenye ofisi, inatakiwa uvue viatu. Vimetoboka. Umevaa shati lakini shati makolo yake meusi imeshachafuka, lakini umevaa koti. Sasa unafika mahali pana joto unajisahau, unavua koti huku kumepasuka. Ndio maana tunafundisha kanisani uvae nguo za mikono mirefu, iweni safi. Lakini si safi tu hapa hapa, wote nyinyi mmependeza. Nyumbani kwako safi, chumbani kwako safi, shuka zako safi, viti vyako safi. Umeficha mauchafu chini ya nani? Kuna mmoja anacheka analijua hiyo. Haleluya. Tena mkumbuka ile jamaa wa Buguruni walimtangaza mpaka kwenye TV yule. Anajaza uchafu kwenye chumba chake. Uchafu. Kitu kichafu kinaendelea kutoa nini? Uchafu, harufu. Inapokea uvundo. Uwe safi. Na maandiko yanasema malazi yawe
safi.
Malazi, unajua malazi? Ni mahali pa kulala unapokaa, makazi yako. Sawa? Malazi yako yawe safi. Fagia chumba chako, fua nguo zako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, hujui siku wala
saa.
Siku yoyote unaweza kupata mgeni kwa muda usiotarajia, kwa usioweka maandalizi. Mgeni anakuja mahali anakwenda kumweka, anasikia harufu, atakwambia hivi, hapo nje hapo huwezi kulala hapo nje hapo. Mimi naona hapo nje pana upepo, hapo ndani pana joto. Kumbe sio anaogopa joto ndani, anaogopa harufu ya ndani, hawezi kukaa hapo nje. Nakula vyakula nasundika ndani, na maroboro zile nasundika ndani, nasundika ndani, na nguo chafu nasundika ndani, nasundika ndani. Eh? Haleluya.
Amen.
Zinazaa nini? Uchafu. Chumba kitanuka, nyumba itanuka, na wewe mwenyewe ukitembea. Mumewahi kuona wanaouza samaki? Eh? Muuza samaki, hawa wanaouza samaki kutoka Kariakoo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani hata aoge, akivaa nguo, mkipishana, harufu ya samaki. Kwa nini? Maisha yake yapo kwenye nguo, kwenye nini? Kwenye yani harufu ya samaki na yeye wamezoeana. Siku moja juzi nilipanda gari, mama mmoja nilimgombeza kwenye gari, akonda. Wewe umemwingizaje mama kwa harufu ya masamaki? Ni kweli, mkitoka mle ndani ya lile basi, wote mnanuka harufu ya nini?
Samaki.
Ya samaki. Ila wewe hutajua kama unanuka harufu. Ukienda kukaa ofisini mbele ya wenzako, "Ah, wewe siku hizi mwenzetu unauza samaki nini?" Iweni safi.